Mama Dangote ameendelea kukazia na ameendelea pia kupigia mstari lile suala ambalo pia juzi kati hapa alikuwa amelizungumza juu ya suala zima pia la mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Sasa kuonesha msisitizo, ameendelea pia kukazia kwamba yeye bado hafahamu na wala hatambui mahusiano yaliyopo kati ya Diamond pamoja na Zuchu. Unakumbuka hiyo juzi kati hapo Mama Dangote alikuwa anazungumza na alipofanyiwa interview na kituo cha Wasafi akaongea kwamba mimi kimsingi sijajua wala sijui kama Zuchu ana mahusiano na Diamond kwa sababu Diamond hajawahi kuja kumtambulisha Zuchu nyumbani na wala hajawahi kutuletea majua zile. Sasa ameendelea kusisitiza hilo suala na ameendelea kulipigia mstari kwamba ni kweli hatambui wala hajui kama kuna mahusiano kati ya Diamond pamoja na Zuchu, baada ya kuendelea kuongea kwamba haya yote ambayo pia yapo ni wao wenyewe wanajua, na amesisitiza pia swala zima la watu ambavyo pia wamekuwa wakizungumza hapa kwamba Diamond kila mwanamke ambaye anakuwa naye karibu, yeye wanasema kwamba anatembea naye, yani kila mwanamke ambaye anakuwa karibu na Diamond Platnumz watu wamekuwa wakizusha kwamba anatembea naye. Sembuse atakuwa ni Zuchu. Zuchu ambaye pia wanazunguka naye maeneo mbalimbali ikiwemo maeneo ya kwenda kufanya show, wanatembea naye kwenye maconcept mbalimbali. So ni jambo fulani kwake ambalo amesema kwamba ni easy kabisa kwa watu kuongea kwamba Zuchu anatembea na Diamond Platnumz, lakini kimsingi sio kweli, kama ambavyo pia Mama Dangote hapo umemsikia na unamuona hapo kwenye hii video clip ambayo amekuwa akizungumza na akionyesha msisitizo juu ya swala zima pia la mtoto wake kutokuwa na mahusiano na mwanamuziki huyu Diamond Platnumz. Anasema yeye anachokijua Mama Dangote ni kwamba Zuchu ni mfanyakazi wa Diamond na anachokifahamu yeye ni kwamba hapa ni mtu na mfanyakazi wake, yani ni mtu na bosi wake, ni mtu na mfanyakazi wake pia. Lakini pia utakumbuka kipindi fulani hivi cha nyuma kuna ukaribu ambao ulikuwa umeanza kati ya Mama Dangote pamoja na Zuchu, na huu ukaribu ulianza pia kwa Mama Dangote kuanza kumposti Zuchu, watu wakasema mambo sasa yameanza kutaradadi na mambo yameanza kunyoka. Lakini kuna namna fulani pia unaweza ukahisi kwamba labda Mama Dangote analipiza yale ambayo pia aliyazungumza Khadija Kopa kipindi fulani hivi. Kuna kipindi Khadija Kopa pia amewahi kuzungumza kwamba hatambui kama kuna mahusiano kati ya Diamond pamoja na Zuchu. So akina mama kama pia wameamua sasa kuingilia kati hili swala. Kama Khadija Kopa pia amewahi kuzungumza kwamba hatambui kama kuna mahusiano kati ya Diamond pamoja na mwanae Zuchu. Kwa sababu pia anachokijua pia Zuchu hajawahi kwenda kumtambulisha Diamond Platnumz. Sasa ameibuka sasa hivi Mama Dangote na analiongelea pia hili na ameendelea kuweka msisitizo na mkazo zaidi ambao pia ameendelea kuuweka Mama Dangote ni kwamba hatambui kama kuna mahusiano kweli kati ya Diamond pamoja na Zuchu. Hata ukitaka kuangalia the way ambavyo anaongea na confidence ya kutosha. Kuna muda akawa ameulizwa kwamba hauoni kama Zuchu ataona unamkataa kabisa mbele za watu na unamkataa ukiwa na macho makavu. Akasema mimi siogopi kwa sababu pia ni ukweli uliopo, kwani yeye Zuchu amewahi kuzungumza popote kwamba Diamond ni mtu wake, ama pia Diamond amewahi kuzungumza popote kwamba yeye mtu wake ni Zuchu. So Mama Dangote ameendelea kushikilia msimamo wake na kusema kwamba wala hawazi na wala haogopi, kwa sababu pia hajawahi kutambulishwa popote pale na hajawahi kuambiwa chochote kama Zuchu na Diamond wapo kwenye mahusiano. So hili ni moja kati ya suala ambalo pia linaendelea kumnyong'onyeza Zuchu. By the way, Zuchu pia anaendelea kukutana pia na vitu vizito, maana unajua kuna vitu vingi sana pia ambavyo wamevifanya kati yake yeye na Simba la Masimba. Kuna mambo mengi ambayo pia yametokea ikiwemo swala zima pia la wivu mpaka ikafikia hatua wakavunjiana vitu, yani Diamond pamoja na Zuchu wakavunjiana vitu. Yote haya yalikuwa ni kwa sababu ya wivu, na wivu ambao pia ulikuwa umeingia hapo kwenye mapenzi. Ni kwamba mtu huwezi kwenda kuvunja vitu vya mtu kama haupo naye kwenye mahusiano. So Mama Dangote anachokifanya pia ni kumkataa mazima Zuchu, na Zuchu pia akili kumkichwa yeye, inabidi pia na yeye achanganue akili yake na ajiongeze na ajue kujiongeza kwamba hii ilikuwa vipi na hii itakuwa vipi na itakuwaje endapo ikitokea kwamba familia inamkataa mazima. Yaani imeonekana wazi kabisa familia haimtaki mwanadada Zuchu, na Zuchu anakutana na kitu kizito kweli kweli. Yaani kitu kizito ambacho anakutana nacho Zuchu hapa ni kitu ambacho pia anapigwa nacho huku anatazama. Unajua ni zile kwamba wanasema unapomuua nyani usimwangalie usoni eh? Lakini pia Mama Dangote yeye alichokifanya hapa ni kwamba anamuua nyani huku anamtazama usoni na haona cha kumfanya chochote kile pale, yani haoni huruma wala vipi. Najua Zuchu pia shia kujinasibu kila sehemu kila kona kwamba Diamond ndio mtu wake, lakini pia ukiacha tu yeye Zuchu, hata Diamond mwenyewe sometimes kupitia posti mbalimbali ama shows mbalimbali amekuwa akizungumza na kusema na mambo mengine kaa hizo hapo. Sasa kama ulikuwa pia unafahamu na kama ulikuwa unajua kitu ambacho pekee pia unatakiwa ukifahamu wewe ni kwamba hata kama ikitokea hapa kwamba Zuchu sasa anajua kabisa kwamba hapa bwana anajua kabisa kwamba hata ikitokea hapa kwamba ni kweli nimekataliwa na ni kweli pia wamenikataa mazima na inaonekana pia ni mazima, lakini je, Zuchu ataweza kumwacha mpenzi wake kwa sababu pia mama mkwe anasema haya, ama itapelekea pia yeye Zuchu kuendelea kukaza roho na kukaza pia moyo wake ili pia aendelee kufanya yale ambayo pia yanamuhusu tu, mengine haya pia yawe ni kama vile hayamuhusu kabisa pia kwenye mahusiano na vitu vingine kama hivyo hapo. Kitazama upande wa comments, watu ambavyo pia ongea vitu mbalimbali, na hapo ambapo pia Mama Dangote anasisitiza na kusema kwamba nishasema kwamba mimi sifahamu kwamba kuna mahusiano kati ya Diamond pamoja na Zuchu. Lakini pia nimeona hata watu pia wanajaribu kumshauri Zuchu wakimwambia kwamba Zuchu afuate mambo yake. Kwa mfano kama huyu Meji amesema Zuchu akae kwa laini yake, mambo ya kumix love na kazi in Africa is no, tell her to stop forcing herself in that family. Umeona akinsisitiza hapa kwamba Zuchu tu afanye mambo yake, mambo ya mapenzi na kazi kwa Afrika hayapo kabisa, aache kujilazimisha na mwisho wa siku pia afate tu njia zake. Umeona eh? Lakini pia kuna mwingine huyu hapa anaitwa Afra anasema tunajua toka zamani hampendi Zuchu japo yeye anajitahidi kukuimba. Umeona eh? Yaani kwamba inaeleweka wazi kwamba Mama Dangote hampendi Zuchu japo Zuchu pia amekuwa akimtaja mara kadhaa kwenye baadhi ya nyimbo zake. Tumeona pia kuna mwingine huyu hapa amemuita Mama Dangote mchonganishi. Anasema huyu mama ni mchonganishi, yeye anaitwa Mwamba Unique. Umeona eh? Lakini pia kuna mwingine anaitwa Mondi Sharon anasema mmemkataa Zuchu alafu mnatangaza vitambaa, shauri zenu. Zuchu fans wako wengi sana. Umeona bana eh? Sasa ni moja kati ya comments ambazo pia watu wanaviongelea na wanasema wazi kabisa kwamba wanaongelea swala zima pia la yeye Mama Dangote kumkataa Zuchu moja kwa moja, na wengine wakisema kwamba hajawahi kumpenda Zuchu hata siku moja, na ndio maana amekuwa pia haoni ajabu kuongelea mbele za watu kwamba yeye atambui mahusiano kati ya mtoto wake pamoja na Zuchu. Mimi naitwa Mshomari na hii hapa ni Marjo Media. Asante kwa wewe ambaye umeendelea kutufuatilia day after day, na usiache kufanya hivyo kwa sababu ni unyama kabisa kutufuatilia Marjo Media, vile ambavyo pia tunaku update kila story ambapo inakuwa inaingia.